Sisi tumetangaza mgambo. Nani alikuja kwenye usaili wangu aseme mimi sikupitishwa? Anyoshe mkono. Aliyoko hapa.
Walomaliza awamu hii
Walioeleza hata ile ya kwanza ile. Aliyesema DC mimi nimekuja kwenye mgambo hamjanipitisha, anyoshe mkono. Mimi nilikuwa kwenye usaili.
wapo hapa,
Hawajito sio anyoshe.
bahati mbaya wamepata abiria
Hajaelewa hapo.
Eh.
Sijaelewa swali. Yaani
Yaani ni kwamba kwa mfano sasa hivi mgambo wote tumewaajiri. Wote walikuwa 152 waliomaliza mwaka huu.
wapi? Wale wapi wamemaliza mwaka huu?
Wote wengine ambao wengine wamekataa ajira.
Wale ndio sasa hivi.
Nimeenda Mafia nilikuwa na kaimu. Wote tumewaajiri, wamepewa kulinda bandari. Tena mshahara mzuri, Mheshimiwa Rais amewaajiri, wamepewa bima ya afya, wamepewa NSSF, mshahara mzuri.
Ndio.
Hapa kati ya 152 waliokuja kukubali ajira nafikiri kwenye 80. Wengine wamegoma.
na kipato kinaruhusu.
Unapewa bima wewe na mkeo.
Vigezo mheshimiwa, vigezo mbali na huo nani,
Mpaka wewe umepitia mgambo.
yani kigezo ni hicho tu,
Asi umefuzu mgambo?
ndio. Au kuna mwingine labda kuna mwingine kaishia la saba, mwingine form 4.
Wewe unajua na kusoma na kuandika. Mgambo hawaangalii form 4, hata la saba wamechukuliwa. Sio zinapita. Mgambo si tumetangaza jamani hapa.
Kwa awamu hii kweli sisi tunakubali.
Tumetangaza. Labda huko nyuma mambo yalikuwa hayaendi, lakini sisi tunatangaza.
Lakini ajali zikitokea zinapita kimya kimya.
Hamna bwana, kama zipi?
Unajua watu wameshaajiriwa.
Si yani hapa unapotuona wengi ni mgambo, lakini na hizo fursa hatuzisikii.
Sikuna hapa kuna mambo ya mapato, wanaajiri mgambo. Mnazoea sasa vizuia vyenyewe mkipangwa hapa ndio hiyo gari ikifika pitishe 10,000. Oh. Wewe mtu amebeba gunia, gari huwa amebeba hapo gunia mia tuseme 200, anakupa 10,000 sana kudharau.
Mheshimiwa.
Gunia moja anaweza anaenda kuuza 70,000. Yaani unakubali mali ya kwenu inaenda inapigwa. Kuna watu hapa mjini wanatembea hapo, naona hana kazi yote, lakini maisha mazuri, anapiga mkaa. Mmoja ya walinzi wa mali ya asili ni nyie, mali zenu. Ukiona mwenzie hapa ametorosha mkaa, mwambie bwana, wewe kwa nini unatorosha mkaa unatuibia, alafu unapeleka Dar es Salaam. Bali hata basi ungetorosha upeleke kwenu wapikie. Wanapewa 5,000, mtu anaenda anauza 70,000. Ile pikipiki inabeba gunia 10, si mnaionaga ile? 10 inaitwa rumbesa. Sasa piga 10 mara 70,000 shilingi ngapi? Si 700,000. Wewe 700,000 unaitafuta kwa bodaboda shilingi siku ngapi hapo? Kwa hiyo mwenyekiti, katibu, mimi